Eva Filamu Production.
Nilikutegemea, nilikuamini. Eh? Lakini sura yako inavyoonekana umeshindwa kabisa kufanya kazi. Kwa nini?
Nisamehe mfalme, kazi ngumu, nimejitahidi nimeshindwa.
Katika kazi hizi masharti yetu hakuna kazi ngumu wala nyepesi. Unatakiwa ufanye kazi na ushinde. Nilipanga nikupe zawadi kubwa, nikuzungushe upate raha, lakini umeshindwa kufanya hiyo kazi. Itabidi urudi kwenye makazi yako. Rudi kwenye makazi yako. Sasa nitafanyaje? Nimemtuma Bi Kizuka ameshindwa. Je, Zulfa ataweza kweli? Na masharti tuliyopeana nisiende mpaka nipe taarifa. Nitafanyaje sasa? Niende au nisiende?
Dada, mimi nimeongea na Saidi na amenielewa vizuri tu. Yaani na hii hali kulala ndani kwenye mkeka, nimeamka mbovu zote zinaniuma. Pia nakuonea sana huruma kwa jinsi unavyolala, kigodoro chenyewe kile, chumba kidogo, yani fulu joto. Kwani tusiongozane wote tukarudi nyumbani?
Moli ni mdogo wangu. Yaani kwanza napenda sana kukupongeza yani kwa hilo. Kuongea na Saidi mpaka kuelewe. Nimefurahi sana. Lakini masuala ya kurudi nyumbani kwa sasa hivi hapana. Mpaka nikamilishe mambo yangu na niliyokuahidi bado sijakamilisha, kwa hiyo siwezi kwenda.
Sasa unadhani nikirudi nyumbani mama ataniuliza nini? Zaidi ya cha kwanza kukuulizia ni wewe.
Moli mdogo wangu, hilo nalitambua sana. Lakini yani kutoka moyoni, kiroho safi nimekuruhusu. We nenda tangulia na Saidi, mimi nikikamilisha mambo yangu ahadi niliyokuambia nitarudi.
Kwanza Mwale uko?
Sijui ila atakuwa katoka.
Dada, mimi na mahusiano na Mwale. Maana sio kwa ule ulalaji.
We Moli jamani. Hebu acha mawazo yako ya kipumbavu. Mimi na Mwaila hatuna mahusiano aina yoyote. Kwanza unajua Mwaila anavyoniheshimu wewe. Hey, hata unyayo wangu hajawahi kunishika. Yaani hapa ni heshima kwenda mbele. Hatuwezi kufanya mambo kama hayo. Hebu acha upumbavu. Wewe unajua kabisa ninavyompenda Tashi. Hivi naanzaje? Naanzaje? Awe, hapana.
Mjomba, nimekuita hapa nataka nikwambie jambo moja la muhimu sana. Umenisikia? Ile safari yetu itabidi twende Jumapili kwa sababu Jumapili nitakuwa siendi kazini, nitakuwa nyumbani. Kwa hiyo tutaitumia hiyo siku ya Jumapili kwenda ile safari yetu na kurudi. Tumeelewana?
Sawa mjomba, kama hivyo ndivyo ulivyoamua.
Usiwe na wasiwasi mjomba, tunaenda salama na tunarudi salama. Tena tunaenda wote sasa, hauendi peke yako. Umenisikia?
Sawa.
Wala usiwe na wasiwasi wowote. Tunakwenda wote na tunarudi wote. Hata Mai pia tunakwenda naye. Wala usiwe na wasiwasi, tutaondoka watatu. Haya nenda. Usiwe na wasiwasi, hilo jambo dogo tu. Sawa?
Mimi nimefikiria sana. Ongea na baba. Hii safari ya Tanga tusiende.
Kwa nini tusiende?
Takuwa na matatizo.
Matatizo? Matatizo gani? Na wakati babako ashatutumia hela. Eh? Alafu unasema tusiende. Ushaanza nuksi zako. Ushaanza balaa yako hivyo. Eh? Hii safari lazima tuende mjukuu wangu. Mtu umeitwa unakataa kweli?
Haya, mimi nishakwambia usinisikilize.
Na maana gani kusema eti kutakuwa na nuksi? Yaani mtoto anatia nuksi tu kwenye hii safari. Ah. Shaniboa.
Inawezekana siri hii ikawa hapa chini. Huu mti una uwezo wa kutunza siri mbalimbali. Inanibidi nijue kama mdogo wangu yuko hai au amekufa. Nitakaposhindwa leo hii, ina maana nitakuwa sina uwezo wowote wa kujua kama nina nguvu za kwangu nilizopewa na familia yangu na alizonipa Mpondi. Basi leo nataka kujidhihirishia kwamba mdogo wangu yuko wapi. Kuna siri za chini na kuna siri za juu. Za juu zote nimeshazitafuta zimekosa. Sasa naenda kuzitafuta siri za chini.
Kaka, mimi ndo ninatoka.
Ndio unakwenda kwa bibi Nyamgundo.
Eh.
Sasa fanya mambo yako yote, pita kwa Dr. Mbija.
Kwa Dr. Mbija? Yule mwanafunzi wako alikuwa anakuja kunifundisha fundisha dawa hapa? Nimwambieje?
Mwambie afanye haraka aje hapa, namuita. Hata kama ana watu pale, wewe mwambie bwana nakuita haraka sana. Sawa?
Kuna nini?
Nimekwambia wewe mwambie aje.
Hapa kwa hali ilivyo inavyoonekana, unamuita mwanafunzi wako aje kukusaidia. Naongopa? Naongopa. Unataka kuja kusaidiwa. Yaani huyu Zuu mbona kaleta mambo?
Dada, maneno mengine ya nini Zulfa kafanyaje? Nimekwambia kamuite Dr. Mbija hapa hata kama kuna watu. Mwite hapa aje.
Usinitafune ndugu yangu, nitaenda kumuita.
Eh?
Sasa wewe kakaangu, wewe mwenyewe mwalimu umeshindwa. Mwanafunzi uliomfundisha ndo ataweza kukusaidia?
Yaani wewe dadangu unagubu unagubu unagubu. Eh, utafikiri umechangia mume na Zulfa. Kwa nini? Mimi kakako. Sasa wewe inakuuma nini na Zulfa? Zulfa kata mambo gani?
Uyaoni leo ashakufika puani. Mtoto mdogo nakwenda, lakini lazima nikupe yako.
Sasa unakwenda kwa kuambia wewe. Ah, nenda.
Ama kweli Ikonda amemshinda dereva kuendesha gari. Haya, baadaye.
Mori, umekuja kuniomba nipate kuondoka mwenyewe nikuache, lakini hilo swala halitowezekana. Tutaondoka wote mimi na wewe, kwa sababu mwanaume mpumbavu huharibu mahusiano yake yeye mwenyewe. Hivyo mimi sitokubali kuwa mpumbavu. Tumekuja wote na tutaondoka wote Dar es Salaam.
Sikiza Saidi, nikwambie. Ulinifurahisha sana kwa ulivyokubali kwamba wewe utaondoka mimi utaniacha hapa. Ila nasikitika sana kwa maamuzi uliyoyatoa. Mimi siwezi nikaondoka nikamwacha dadangu hapa. Saidi, wewe ni mwanaume tu. Tunaweza tukaondoka wote ukapata mwanamke mwingine huko akuoa na ukaniacha mimi. Je, vipi eti mimi leo niondoke nimwache dadangu huko kijijini? Hatusemi vibaya. Vipi kama akapata matatizo akafariki, nitapata wapi tena dada mwingine? Saidi, njia unaijua. Unaweza ukaondoka na mimi sitaondoka, nitabaki hapa hapa. Narudia tena, unaweza ukaenda, mimi siondoki.
Mori!
Odi mama.
Karibu mwali wangu.
Odi ya pili.
Karibu mwali wangu.
Zamida.
Nzuri mwali wangu, karibu.
Aya, asante. Vipi amerudi?
Huyu bwana bado hajarudi. Kwani kuna nini mwali wangu?
Yaani kaka amenisisitiza sana. Ameniambia hata kama nitamkuta na watu haraka atoke aende. Sasa mimi nahisi haya mambo yao haya.
Basi usijali mwali wangu. Huyu bwana akifika tu hapa, nitamwambia bwana Mponji anakuita haraka sana. Hilo ondoa shaka.
Basi haina shida mama.
Usiwe na wasiwasi. Ondoa shaka kabisa, limefika hilo.
Sawa. Haya, basi naenda.
Haya mwali wangu, haya.
Haya, asante.
Haya mwali, karibu.
Haya, haya.
Nilijua tu hakuna siri kwangu mimi, hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Sasa nakuja kukuokoa mdogo wangu, kwa namna yoyote ile nakuja kukuokoa, usijali.
Kwema.
Salama vipi umemkuta?
Sijamkuta. Yaani nilivyotoka hapa moja kwa moja nyumbani kwake. Sijamkuta, nikaondoka kwa Binyamgunda. Nimetoka kwa Binyamgunda narudi tena, napita tena kwake. Hajarudi. Kwa hiyo nikamwachia maagizo nani? Dada yake. Kasema muda wote saa yote atamwambia atakuja. Vipi na wewe kuhusu Zulfa? Umepata habari yoyote? Ui. Asana nikasirikia mie. Ama kweli nimeamini kila mtu duniani na kile vicha yake, wengine pombe, wengine vitoto vidogo. Ka.
Saga ugolo malangu je, saga ugolo malangu je, o saga ugolo malangu je, o saga ugolo malangu je, o. Ndetele o ndetele, ndetele kwa mulumba ndetele.
Kaka
Naam.
leo naona umekumbuka nyumbani bwana.
Ah, kabisa kabisa. Yaani nina amani sana leo.
Sasa hapa bwana kuna salamu hapa.
Ndio.
Mtu katumwa mara hizi mara mbili kwa bwana Mponji kule.
Mbili.
Anakuita uende.
Itakuwa kwenye nyumba yake mpya kule.
Naona ni kule kule.
Basi sawa, nimekuelewa dadangu.
Haya kaka.
Tere ondetele, ndetele kwa mulumba, ndetele kwa mulumba.
Hey.
Hey, hey.
Hapana bwana.
Ugolo malangu jeo, saga ugolo malangu jeo. Bwana, kilichonileta mimi hapa, kuna binti amekuja ofisini kwangu, ila katika masuala ya kuangalia angalia na kitu cha muuaji ambacho nimekiona, yani bado hakipo sawa upande wangu, yani kama kinanitatiza. Lakini katika kuangalia nilichokiona, yule mtu aliyehusika ni mtu namjua kabisa aliyefanya tukio hili.
Kimya. Hapo hapo ulipo. Usiendelee. Nisikilize vizuri. Wewe kazi yako ni kufanya vile nilivyokutuma na nilivyokufundisha. Uruhusiwi hata siku moja kufanya vitu ambavyo wewe viko nje ya uwezo wako, si vizuri. Kama ulijua mtu ameuawa, umeona mtu ameuawa, bwana, na huyo mtu unamfahamu. Je, uliangalia sababu zipi zilizomfanya yule auawe?
Hapana.
Hujui? Sasa nisikilize, usiingilie vitu ambavyo wewe viko chini ya uwezo wako. Unapotaka kufanya jambo unakuja kwangu, unanishauri, tunashauriana ndio ufanye. Mimi fundi wako. Wewe ukinasa bwana, ukikorogeka huko unakuja hapa, mimi nakusaidia uende kufanya kazi zako na sio vitu vingine. Kama kuna jambo umeliona ni shauri mimi, njoo kwangu. Sio ulopoke lopoke tu, haya mambo ya kuhusu wewe. Nisikilize. Usidandie treni kwa mbele, utakufa. Ukianguka tu nyama watu watakokota mizoga. Dandia treni kwa nyuma. Ikiondoka utakuwa salama.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Hafsa.